Ni matumaini yangu Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Karibu sasa katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, wakazi wa kata ya Sandali wilaya ya Temeke wameomba serikali kunusuru nyumba zao zinazodaiwa kujengwa kwenye hifadhi ya reli ya Tazara na kuwekewa alama ya X zisivunjwe. Taarifa ya James Liatu inasomwa na Asia Matona.
Waswahili husema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hivi ndivyo ilivyo kwa Bi Mwajuma Mohamedi ambaye nyumba yake imewekwa alama ya X ikitakiwa kuvunjwa.
Hivi Tanzania bomoa bila senti 5, mimi naenda kukaa wapi? Kula nasaidiwa, kuvaa nasaidiwa, je, nitakwenda kukaa wapi mimi jamani?
Kilio hiki hakimgusi Bi Mwajuma pekee, bali ni kwa zaidi ya nyumba 180 zilizowekwa alama ya X, ambapo tayari mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA imeshaandika barua ikitaka wavamizi wa reli kubomoa majengo ndani ya siku 60.
Tupo hapa miaka chungu mzima, mpaka sasa hivi tunaambiwa sisi tuhame. Wengine tumejengewa na ndugu zetu, sasa ndugu zetu hawapo. Kama hivi hali yangu shida, macho sioni, mimi nitakwenda wapi?
Nimeachiwa nyumba na mume wangu, mume wangu amefariki, ameniachia wajukuu, baba yao amefariki, mama yao kaondoka, kaolewa mbali huko na watoto nahangaika nao, nije kubomolewa, nitakwenda wapi na watoto wale mama?
Ramadhan Rajabu ni mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia wahanga bomoa bomoa, anaeleza hatua walizochukua.
Kwa sababu sheria ya mita 15 mjini kwa mita 30 vijijini ni sheria ya kimataifa. Lakini la tatu, hata Rahako reli ya kati mpaka leo wanawahimiza watu waache mita 15 mjini, mita 30 vijijini.
Naye mwenyekiti wa wenyeviti wa mitaa 12 kata ya Sandali, Zuberi Kabumanyoni, ameeleza kuwa kama serikali inataka kutoa eneo hilo kwa mwekezaji ni vema wakashirikisha wananchi hao.
Lakini hatukatai maendeleo. Kama kweli kuna mwekezaji anataka kuja labda kuongeza reli ya pili, hatuwezi kukataa maendeleo. Lakini tunachotaka basi tushirikishwe, ikiwezekana hawa watu basi watafutiwe sehemu ya kwenda, sehemu nyingine ya kwenda kuishi ili walipo hata fidia kuliko kwa watoto kama wanyama.
Juhudi za kupata uongozi wa mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia ili kutolea ufafanuzi wa jambo hili bado zinaendelea.
Baadaye nitasoma maoni yako kuhusu taarifa hii kupitia akaunti yetu ya Facebook. Baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari jijini Dar es Salaam wamesema hawana uelewa wa kutosha kuhusu tukio la jua kupatwa kipete litakalotokea Septemba mosi katika mikoa ya Njombe pamoja na Mbeya, na kuomba shule zao kuangalia uwezekano wa kuwapeleka kushuhudia tukio hilo ili waweze kujifunza kwa vitendo. Doto Bahemu ameangazia tukio hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Watu mbalimbali wakiwemo watalii kutoka katika mataifa mbalimbali tayari wameanza kuelekea katika mikoa ya Njombe na Mbeya kushuhudia tukio la kihistoria la jua kupatwa kipete siku ya Alhamisi Septemba mosi. Kuelekea siku hiyo ya kihistoria, baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wamesema hawana uelewa wa kutosha kuhusu tukio hilo na kuonyesha shauku yao ya kushuhudia tukio hilo moja kwa moja. Clouds TV imezungumza na wanafunzi hao jijini Dar es Salaam na kuelezea namna wanavyolifahamu tukio hilo.
Na mwalimu wetu kuna siku aliingia darasani na akaanza kutuambia kwa yeye alivyokuwa mdogo akisoma. Kuna siku alikaa yeye na ndugu yake, wanaona tu jua linazama, yani inakuwa kama usiku, wakakimbilia ndani.
Pamoja na kuelezea namna wanavyolifahamu tukio hilo, ambapo wamesema wamelifahamu kupitia katika somo la jiografia, wanafunzi hao wakaeleza kiu yao ya kujifunza kwa vitendo kupitia tukio la Septemba mosi.
Sisi tunaomba yani tusiwe tunafundishwa juu juu, naomba yani tujue kila kitu, kama itukia lina madhara gani na faida gani, yani tujue kwa undani zaidi.
Sisi tutataka kwenda kupelekwa Mbeya na sisi tukaone, ili baadaye tukiwa na jukuu zetu tuwahadisie kwamba tulienda Mbeya tukakuta mvutano kati ya jua na mwezi.
Bodi ya utalii nchini TTB kwa kushirikiana na Clouds Media Group katika kutangaza utalii duniani na kuitangaza nchi kimataifa watakuonyesha tukio hilo la jua kupatwa kipete, mchakato ambao utachukua saa 4 kukamilika.
Huu ndio wakati wao wanafunzi, wache waende wakajifunze kwa vitendo ili baadaye waweze kusimulia. Wanamuziki na watendaji wa Clouds Media Group wanaoshiriki tamasha la Fiesta huko Muleba mkoani Kagera wametembelea shule ya sekondari Josia kujionea shughuli mbalimbali za kijasiriamali pamoja na kimasomo ambazo zinafanywa na wanafunzi. Kutoka Kagera, Aziz Kindamba ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Doto Bahemu.
Msimu wa Fiesta 2016 unafikia tamati usiku huu mkoani Kagera kabla ya kuendelea katika mikoa mingine ambapo zaidi ya wanamuziki 15 wanatarajiwa kulishambulia jukwaa la Fiesta. Kabla ya kuanza kwa shughuli hiyo, wanamuziki watakaolipamba jukwaa la Fiesta wamepata wasaa wa kutembelea shule ya sekondari ya wasichana ya Josiah iliyopo mjini Bukoba. Wakiwa katika shule hiyo, wanamuziki hao wakapata nafasi ya kuzunguka na kuona shughuli mbalimbali za kimasomo na kijasiriamali zinazofanywa na wanafunzi hao.
Ambapo moja ya vitu ambavyo tumetengeneza ni kama hizi culture. Tushazoea kwamba siku zote tunatengeneza kwa kutumia shanga, lakini this time tukatamani tufanye something new. Kwa hiyo tukaamua kutumia uzi ambao watu wanasukia nywele, sisi tukaamua kutengeneza culture, lakini pia tunatengeneza vipochi. Hii ni sample mojawapo, lakini tunatengeneza vipochi vikubwa na vidogo. Tuliamua kufanya hivi kwa sababu kama tunavyojua maisha yanabadilika. Kwa hiyo maisha ya kitabu yakishindikana, tunajua kwamba tuna plan B katika maisha.
Baada ya wanamuziki hao kujifunza mengi shuleni hapo, ukafika wakati wa wanafunzi kuonyesha vipaji vyao kwa wanamuziki.
Nasikia moya mkali, wanasema gashishi asali, wapata kuhani, akimwagikia mochali, ninatafakari, kichwani maswali, nimtongoze sari, akijua mundi si hatari.
Na hatimaye ukafika wakati wa wanamuziki kutoa usia kwa wanafunzi hao.
Na kilichowaleta hapa ni elimu. Maisha sasa hivi mtaani ni magumu sana. Pasipokuwa na elimu, sio tu usome eti kwa sababu uajiriwe au upate ajira, ila unaposoma upeo wako unakuwa mkubwa na unakuwa creative kwa kuwaza nini ambacho kinaweza kukusaidia katika maisha yako.
Naye mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba akatumia fursa hiyo kuelezea umuhimu wa msimu wa Fiesta.
Fiesta look responsible, si ndio? Thank you for making Fiesta na Clouds ionekane katika ukubwa wa kujali tu, sio burudani inaonekana kule, lakini maisha ya watu walioko mtaani pote pale, nafasi kwa kila mtu, na tunaipongeza shule kwa kumpokea.
Mbali na ziara hiyo, wanamuziki hao wamepata fursa ya kufanya utalii wa ndani mkoani humo kwa kutembelea maporomoko na mapango ya Bukoba.
Bila shaka wakazi wa Muleba hamtaipoteza siku ya leo. Taarifa nyingine ni kwamba naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI amemwagiza katibu tawala mkoa wa Geita kuunda tume itakayochunguza ufujaji wa fedha za mradi wa maji wa Chankorogo. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasomwa na Tadei Mauki.
Mradi mkubwa wa maji uliopo kijiji cha Chankorogo kata ya Bukondo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 umekumbwa na sintofahamu kukamilika licha ya viongozi mbalimbali kuutembelea na kutoa maagizo. Diwani wa kata ya Bukondo John Magulu, ambaye ni mzaliwa wa kijiji cha Chankorogo, amesema mradi huo unaoanzia Ziwa Victoria ulianzishwa mwaka 1976 lakini hadi sasa ujenzi wake unasuasua, hali inayoleta kero kwa wananchi.
Sisi tulijua kwamba angelikuta maji tayari yameshaanza kusukuma, lakini cha ajabu mradi hakuna kinachoendelea, hakuna cha mabomba yaliyo tayari, wala hakuna mashine iliyo tayari.
Tunataka kutukanwa na wananchi kwa sababu ya mradi huu. Ni miaka na miaka, inasemekana ni tangu mwaka 76 lakini haukamiliki. Na nimefurahi kwamba leo umekubali kuja kuona huu mradi, pengine itakuwa ni solution ya kuweza kuhakikisha kwamba mradi unakamilika.
Upande wa maji hatuna injinia. Waziri, ukitaka kuthibitisha leo, mwambie injinia wa maji wa wilaya ya Geita akupe cheti chake. Hana cheti. Huyo ndio injinia anasaini yote.
Mradi wa Chankorogo unatekelezwa na kampuni ya Tanzania Fair Limited. Je, ni nini kinachosababisha mradi huo ukwame? Huyu hapa mhandisi wa wilaya Geita anafafanua.
Changamoto mojawapo aliyoitoa Wakati anafanya procurement ya mabomba, kwa maelezo aliyoyatoa alisema alibadilisha akaenda kuprocure kutoka nchini Uturuki. Baada ya kuwa ameprocure kule, akatoa sababu za kusema kwamba kule kuna vita. Baadaye akatoa sababu ameshindwa kufanya shipment ya kuleta Tanzania. Kwa mujibu wa mkataba, ukiona kwamba yeye ametoa hiyo taarifa, inaonekana kwamba kuna sehemu ambapo hatuwezi kuendelea na procedure ya termination, lazima kwanza tujiridhishe. Kwa ofisi ya mkurugenzi ilichukua hatua.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleimani Jafo akatoa agizo kwa katibu tawala wa mkoa Geita kuhakikisha tukio hilo linachunguzwa.
Angalia mchakato wote mzima wa manunuzi. Inawezekana mtu amepewa kazi kiujomba na ushangazi. Inawezekana mtu amepewa kazi bila kuwa na uwezo wa kufanya ile kazi. Lasi unda timu ya uchunguzi. Angalia mchakato wa manunuzi mpaka huyo mtu amepataje. Angalia na mambo yote yanayohusu mradi ule, tuweze kubaini na wataokuwa wamehusika wote tutawachukulia hatua.
Baadhi ya wakulima katika mashamba ya Bulimba, kijiji cha Mgambazi, wilayani Uvinza mkoani Kigoma, wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wao wa ardhi na mwekezaji anayewakodishia mashamba. Taarifa ya Emmanuel Matinde inasomwa na Asia Matona.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma limelazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya wakulima katika mashamba ya Bulimba, kijiji cha Mgambazi, wilayani Uvinza mkoani Kigoma, waliokuwa wamekusanyika kupinga mwekezaji aliyechukua maeneo yao. Kabla ya kutawanywa, wananchi hao wamedai mtu huyo anayejiita mwekezaji amechukua eneo lao la ekari 5,000 na kisha kuwakodisha kati ya shilingi 80,000 na 100,000 wanapohitaji kulima.
Tunahitaji shamba letu litoke mikononi mwa Mwarabu. Maisha yetu sisi yote yapo hapa shambani. Sasa sisi tunadhani shamba letu tulikuwa tunalima kila miaka. Kipato chetu chote sisi kinatoka hapa.
Serikali ya kijiji imetupa maeneo sisi huko. Tumelima vigazi imefikia hatua kama hiyo. Lakini amekuja mwekezaji bandia, ametunyang'anya, ametuhodhi mali zetu kwa kutumia nguvu zote, kwa kutumia uwezo wake, kwa kutoa pesa za kuwapa rushwa viongozi wakubwa ambao wako juu ya mamlaka yetu sisi. Tumenyang'anywa maeneo hayo pasipo na sababu.
Kwa swala hili imekuwa ni tatizo, lakini analalamika anapeleka kituo cha polisi. Mfano mimi ni miongoni niliyeshtakiwa samasi hizi. Nikifika kituo cha polisi hizi ninaulizwa, je, shamba la Mwarabu kwa nini unalizungumzia? Tunahitaji waziri mwenye dhamana Mheshimiwa William Lukuvi ahakikishe swala hili kulitatua, tupate ardhi yetu.
Awali wananchi hao walikusanyika kwenda kukutana na wanahabari ili wawasaidie kupaza sauti zao juu ya kero zinazowakabili ikiwemo kukosa ardhi ya kulima. Imedaiwa kuwa kabla ya kutawanya wakulima hao, mwenyekiti wa kijiji cha Mgambazi Boniface Bilama alionywa kutojihusisha na mgogoro huo kama anavyodai.
Wale polisi wa kituo kile wameshapewa pikipiki kwa zoezi hilo hilo la kutukamata na kutuharasi. Wana pikipiki wamepewa na mwekezaji kwamba fanyeni kazi, fanyeni kazi vijana wangu. Ndio maana unaona mpaka leo hawakukawia, saa 12 tunao hapa. Wananiambia kwamba ningetoa taarifa sijui kwa mkuu wa wilaya, sijui kwa tarafa, utoe huyo huyo ndio yuko anatuma watu.
Mwaka huu wananchi wa kijiji cha Mgambazi wamekumbwa na upungufu wa chakula ambapo hununua debe la mahindi kwa shilingi 12,000 badala 5,000 walioizoea.
Na kutokana na jamii kutokuwa na uelewa wa kutosha juu ya uhusiano uliopo kati ya uchumi binafsi pamoja na mahusiano, Jumapili ya Septemba 4 mwaka huu kutafanyika kongano kubwa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lenye lengo la kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa masuala hayo kwenda sambamba. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Saleh Masud.
Wataalamu wa masuala ya kisaikolojia na uchumi wanaeleza kuwa mahusiano pamoja na uchumi binafsi ni vitu ambavyo vinatakiwa kwenda sambamba, yaani uchumi usiathiri mahusiano na wala mahusiano yasiathiri uchumi binafsi. Kwa kuliona hilo, wahamasishaji na wajasiriamali Dr. Chris Mauki na Anthony Luvanda wameandaa kongamano liitwalo Fahamu Talk litakalofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya mahusiano na uchumi binafsi.
Kama uchumi wako umekaa vibaya, mahusiano yako they're most likely to go wrong. Na pia kama mahusiano yako yamekaa vibaya, yanaweza kaathiri shughuli zako za kila siku za siku kwa siku.
Luvanda amesema watu wengi wamekuwa wakiumba kiuchumi pindi masuala ya mahusiano yanapokuwa mabaya kwa upande wao. Hivyo ipo haja ya jamii kutambua kuwa mambo hayo mawili yanatakiwa kwenda sambamba.
Sio tu kwamba umefanikiwa kwenye mahusiano and then watoto wako wana struggle au wewe mwenyewe una struggle, hela inakupiga chenga wakati kumbe hela inatakiwa ipatikane wakati wote. Jinsi gani ya kuweza kuziweka sawa? Lakini pia unaweza kuwa unapata hela wakati wote, lakini mahusiano yako yakaenda kombo.
Miongoni mwa mada zitakazofundishwa katika kongamano hilo litakalofanyika kuanzia majira ya saa 6 mchana ni mahusiano pamoja na maendeleo binafsi ya kiuchumi, na linatarajiwa kupamba na burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na sasa hebu tumpishe Mwewe tuone ameruka maeneo ya wapi.
Ndugu zangu, Mwewe hakujua kumbe vilio vingine katika baadhi ya maeneo ni vilio vya milele na sio vilio vya kupita. Ndiyo, hebu angalia barabara hii. Ndugu zangu, watumiaji wa barabara hii ya Sinza kuelekea Lion Hotel walilia sana kuomba ijengwe, na Mwewe akaungana nao mpaka barabara ikajengwa. Haya, barabara imekamilika kitambo, lakini sasa wanasinza wanalia tena kulalamikia kuondolewa vizuizi vilivyowekwa tokea wakati ule wa ujenzi ulipokuwa ukiendelea. Sasa Mwewe anauliza, hivi baada ya barabara kumalizika na watumiaji wakaanza kuitumia, je, vizuizi kama hivi vinaendelea kubaki kwa miaka mingapi ili viweze kuondolewa? Mwewe ameona jingine hapa. Kabla ya vizuizi vya ujenzi havijaondolewa, barabara taabani, imeshachoka, mashimo vile vile. Sasa Mwewe anawauliza wahusika wa barabara hii, hivi mlikubaliana vipi na wajenzi wa barabara hii? Waijenge itumike miaka na miaka au waripweripwe mradi tu ionekane barabara imejengwa tu kwa muda mfupi? Majibu ya maswali ya Mwewe asijiwe yeye, hapana. Majibu haya wapatiwa wanasinza wanaoendelea kumlilia Mwewe anayepita juu kuangalia na kuona mambo. Mwenyewe hana zaidi, yeye akiona hawezi kufumbia macho yake, anaonyesha halafu anaruka. Mwewe huyo.
Unajua siku zote ukiwa juu unaona vitu vingi sana kuliko mtu ambaye yuko chini. Kwa hivyo Mwewe huwa anaona sana kwa sababu muda wote yeye yuko angani. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.